Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Unaenda kituo cha watoto yatima, ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu baada ya kupata ushindi wa Crown.
Yeah, ni shukrani, lakini pia ni kitu ambacho nilitamani kukifanya lakini sikuwa na uwezo huo, naweza nikasema hivyo, kwa sababu ya hapa na pale. Watu wengine wanaweza kufikiria labda mziki unaweza kuwa umekulipa sana, lakini mimi na timu yangu ya Kili Records tunapambana sana kwa hiki kidogo ambacho tumekipata, tukaona bora tuende tukagawane na watoto yatima kwa sababu wao pia wana uhitaji.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ilikuwa ni ndoto zako maybe siku moja kushare mafanikio yako maybe na watu ambao wanajitafuta ama hawajui wao lini pia wanaweza kufikia hatua fulani vya mafanikio?
Yeah, ni ndoto yangu na hapa nafikiri ni mwanzo tu, manake nikiendelea kubarikiwa ndo hapo crown yangu hiyo hapo. Nikiendelea kubarikiwa ndo hapo ambapo tutagawana umaskini mimi na ndugu zangu.
So mwaka unaenda kufunga kivingine kabisa, unaofunga na baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Bana, ya mwaka tunafunga vizuri kabisa, hata mimi mwenyewe roho yangu ni nyeupe. Namshukuru sana Mkali. Mkali amekuwa Bennett sana na mimi kimawazo kwa hapa, hata yenyewe mnamuona hapa. Kwa hiyo
Sawa, kwa sasa hivi studio tuende tena na Uber.
sendi na Uber nenda na Crown Anger.
Mwendo wa kutamba kudrive.
Of course, and laini.
Okay, sawa.
Bwana Tana, hongera sana kwanza kwa zawadi ya Crown bwana, kwa ushindi wa bingwa. Kwanza unajisikiaje bwana na ushindi wako the way ulivyoupata? Unajisikiaje kwanza na kurudi pia kwenye game, maanake tunakujua kama msanii wewe.
Najisikia vizuri sana, najisikia kama bingwa, yani ukimzungumzia bingwa sasa bingwa mwenyewe ndo Tana. Bingwa mwenyewe ndo Tana. Yaani najisikia mkubwa sana, lakini pia naweza nikasema hii ni nafikiri pia hata ni karma Mwenyezi Mungu kwamba inabidi ushinde uwe mtu fulani.
Imekuongezea kitu gani kwenye career yako? Kwa sababu ilikuwa inaonekana una invest nguvu nyingi sana kwenye mziki wako, lakini mafanikio yamekuja kutokea kwa upande wa pili kwa muda mfupi sana kwenye mambo ya bingwa. Imekuongezea kitu gani kwenye career yako?
Imeniongezea kitu kikubwa sana, na gari na milioni 10. So yeah, imeniongezea kitu kikubwa sana, lakini pia
Ushaanza ujenzi kwanza? Okay.
mimi najenga kijijini kwetu huko Singida. Yeah, so imeniongezea kitu kikubwa sana. Ukiangalia msanii, nashukuru sana timu yangu ya Kili Records kwa sababu wenyewe imeiona fursa ya bingwa ikasema kwamba Tana tunakuamini, nenda kashiriki. Na japokuwa ni mguu nje mguu ndani, nikaona career yangu inaweza ikashuka kidogo kwa sababu nimeenda tena huku miezi mitatu hamna simu hamna nini. Mungu mkubwa, nimekuwa bingwa. Kwa hiyo mimi naona kama nimepigwa bonus moja kubwa sana na Mwenyezi Mungu.
Hivi unaweza ukamjibu kitu gani yule mtu ambaye anasema Crown bwana ni gari ambayo si ya hadhi vile, yani ni kitu cha kawaida tu, ambapo wasanii wengi tumeweza kuona sasa hivi kama wanaiponda ponda Crown, na ukiangalia Tana wewe ndio umeshinda.
Nani kwanza huyo ambaye anaiponda Crown?
Yani wanasema ni gari fulani hivi ambayo yani watu ambao wanaanza kwenye sanaa ndio wanatakiwa waitumie. Kwa hiyo leo tunaona wewe umepewa gari aina ya Crown. Tunataka tufahamu kwa sababu wengine wanasema kwamba ni gari ambayo watu ambao ndo wanaanza harakati za kumiliki magari, ndo wanamiliki gari za aina hiyo.
Yaani nataka nijue ni nani huyo aliongea hivyo kwa sababu
Alizungumza Dulivani.
Watu Dulivani ndo
Dulivani, yeah, Dulivani aliongelea ni Crown, aliponda sana. Yeah.
Rayvanny sijui kwa nini aliongea hivyo, maana sijaiona interview, lakini kwa namna moja au nyingine aliingia DM akanipongeza kwa ushindi, akanipongeza kwa kupata gari ambayo ni Crown. Sasa sijajua yeye anaipondea kwa upande gani, lakini mimi hapa mimi mtoto wa maskini. Kwa hiyo mimi hata ningepata IST ningeona unyama sana. Mimi nilipotokea ni maisha magumu sana. Kwa hichi nilichokipata namshukuru Mwenyezi Mungu, naona ni kikubwa na Mwenyezi Mungu azidi kuniongezea hata hapo yeye alipofika nimpite. Alafu siwezi kuongea tena kama hivyo kwamba sio kuanza kupondea tena magari kama Crown au hata ingekuwa Kenta ningeshukuru kwa sababu ningebeba mizigo.
Unahisi
Sawa. Ndoto ya gari yako, unajua kila mtu anakuwa na ndoto katika maisha yake. Mimi napenda kumiliki gari aina fulani. Wewe ulikuwa unapenda kumiliki gari aina gani katika maisha yako ukija kujipata labda na vitu kama hizo?
Bana, mimi nilikuwa napenda kumiliki gari ya Subaru aina ya Subaru Forester. Lakini kwa hapa nilipo sio mbaya kabisa. Sio mbaya hata kidogo.
Umesema umeongozana na mkali wenu. Mkali, njoo ndugu yangu. Kuna maneno mengi sana. Ndugu yangu najua unamiliki BM, Brevis pale. Dada yetu Tana ameshinda Crown.
Yeah.
Juzi kati hapa kuna maneno Instagram Dulivani akiponda sana Crown. Kuna neno nilikuwa nataka nimekusikia kama ulikuwa unaongea.
Sasa nyinyi ujue Dulvani, umeona mchekeshaji wa kiume mwenye maziwa. Kama mkae msikie Dulvani. Dulvani ni mtu ambaye unajua katika maisha kama hujui nini maana Maisha basi jua hujaanza kuishi. Dulvani anajua tu nini maana maisha, lakini bado hajaanza kuishi kwa sababu tunatofautiana mazingira. Lakini Dulvani yeye namjua ni mtu fulani ambaye anapenda sifa. Alafu Dulvani anachekesha. Of course ana maisha mazuri, lakini hatujui nyuma ya kamera iko vipi. Dulvani mimi handsome boy, najua kusema Dulvani mzuri. So kuna tofauti kati ya mwanaume handsome boy na mwanaume mzuri. Mwanaume ukiwa mzuri unaweza kupata hela tofauti tofauti kwa njia tofauti tofauti, lakini mwanaume ukiwa handsome utapambana kupata hela kwa njia ngumu sana. Kwenye kuelewa amenielewa. So na
Mkali, Dully alikuwa na Discover, Range Discover, lakini the end of the day alituambia kwamba ile gari ilikuwa inamsumbua sana. Unahisi ni ilikuwa inamsumbua au alishindwa kuimiliki kutokana na gharama za ile gari?
sio anashinda kumiliki. Huyo anapewaga tu gari bwana. Chukua gari endesha.
Kuna watu wanampa.
Akizingua wanampa, kuna watu akizingua na alompa, umeona anapewa gari nyingine. So alizingua na mtu alimpa Discover, alikaa kipindi fulani kwa gari, sasa hivi kuna mtu kampata rafiki yake wa karibu kutoka Zanzibar huko kampa Benzi. Sasa hivi anaendelea Benzi. Naye akizingua naye atampata mtu mwingine, atapewa gari nyingine. Hata ukitaka gari kuna watu hapo kwa sababu ya kuwapa gari watu kama nyinyi.
Okay.
Kama anapewa Dulvani, kuna watu hapo kabisa. Mwenyewe nishakufuata gari, vipi tukupe gari? Mtu kanifuata kanishika hivi, kama unanishikaje hivyo basi gari umekosa, kama sitaki gari.
Lakini pia wewe mwenyewe katika harakati zako za kimaisha ulishawahi kupewa gari na WQ.
BM.
Unaliwekaje hili?
Kupewa gari sio shida. Shida kupewa gari sio shida.
Shida iko wapi?
Shida ni kuzungumzia kwamba eti gari fulani sio hadhi yako. Brother, kwa sisi vijana hasa maisha ya kibongo, ukimiliki hata Starlet au Passo unasema alhamdulillah rabbil alamin, kwa sababu kumiliki gari sio masiara, Sheikh. Lakini wewe mtoto mdogo ujifikisha hata miaka 30 40 unasema eti Crown sio hadhi yako. Bro, you talk about Crown. Crown wanangu. Crown ni gari ya hadhi ya mtu yoyote. Sasa kijana ukimiliki Crown, sio Crown tu kangu. Mimi na BMW X5 na Brevis, lakini natamba nao sana Brevis kuliko BMW. Kwa sababu ukiendesha BMW unaona huko mbona sio kwangu, huko kwanza na maisha yananibaka unajua. Lakini Brevis at least, so Crown mwanangu, ladies gentlemen, unakaa unasema Crown si gari ya Dulvani. Mimi nitatafuta nikae naye vizuri masaa mawili tufungiane, yani tuongee tuelewane vizuri. Crown.
Mzungumze sawa.
Kwa hiyo Mkali wenu unataka kumaanisha kwamba mafanikio ya Dulvani kama magari hivyo sio kwa nguvu ya kipaji chake, kwa kazi zinazozijua.
Dulvani sasa mwanangu, Dulvani ujue mzuri. Achekeshe mpaka kavae kijola, unajua? Sasa mtu anachekesha mpaka kavae kijola mpaka aje kupata Discover sio masiala mwanangu, tuacheni masiala. Sana bongo ngumu tunajua mwanangu. Mwenyewe napambana toka jasho, mara nakonda, mara napiga. Mimi bana naingia hadi ulingoni kwenye vitasa, napigana, napigwa, nashinda. Lakini sija kumiliki Discover kutoka mfukoni mwangu. Wewe mwanangu unamiliki, unachekesha tu unavaa kijola pa Discover blue milioni ngapi? Hatuogopi wanangu.
So anapewa tu.
Yeye anapewa tu, anataka kupewa kasema nakupa. Kama mimi nilivyopewaga.
Oh. Okay bana, by the way nasikia sasa hivi umepata meneja ambaye ana mkwanja. Kwa hiyo watu wajipange.
Yeah, sasa hivi mwanangu nimejipata. Mimi nakwambia katika maisha wanangu, tupiganie na tupambane tunachokipata, iko siku Mungu atajalia. Mfano unaona dogo dogo, umeona hii ni hii gold ba mdogo ni.
Sina meneja wako lakini meneja mpe gari wewe.
Huyu meneja wangu anaitwa Mushisa.
Meneja ana binzali.
Suni tu huyo tunampeleka Nigeria.
Mpe gari na yeye.
Gari tutampatia taratibu taratibu.
Sasa sio kiivo. Unaona kama anamuuliza swali lake, meneja mpe gari, yani ile sio kiivo bwana.
Mpe gari.
Hivi ilikuwaje ile mkali katika harusi ya Dulla Makabila? Tunafahamu ndoa za Kiislamu watu waga hawatajagi mahali, wanasema tu kwa mahali mlokubaliana. Lakini kwa Dulla ilikuwa kwa mahali ya milioni.
Moja amelipa 300,000 dola, anadaiwa 700,000. Ile iliniuma sana. Nikasema ile show alipangwa.
Kwa hiyo anadaiwa, lakini na bado watu wamechukua mke.
Kakaangu nimeogopa. Hiyo namba nivulie kofia. Mwanangu nimeogopa kiukweli, kwa sababu kiukweli tulioa Zailisa. Mimi nilipeleka barua mwenyewe Chamazi kwa shida, nilipanda daladala, nikapeleka barua. Kwenye barua tulikaga, nakumbuka tulikaga 30,000 kwenye barua mara kwanza nilipeleka barua. Nikasema dola 30,000 nyingi toka 20,000, hamna mwanangu tujipange 30,000 tukapeleka. Walienda kule wakatoa wakaisonya 30,000 barua Dulla Makabila, akasema ndio hivi maisha yetu hana. Mahali wakataja milioni 2, tukalialia tukafika ile milioni 1. Mahali milioni 1. Kufika kwenye mahali milioni 1 mwanangu tukaomba omba bwana, tunatanguza kitanguliza 300,000, 700,000 tutalipa kwenye ndoa unajua. Na hapo Dula nilimpa mimi wazo nikasema Dula uzalisha nikimuona huyu unajua mwanamke, unajua ukileta na mwanamke alokuzidi urefu changamoto, anakuangalia hivi unajua anakudharau. Kasema kwa urefu wake huyu changamoto ndani, tusimpe tusitoe mahali yote. Ambia mimi nimepata show ya Mama Samia tumpe toa 300,000 tu.
Kumbe ndo ulimpa ushauri.
Nilimpa ushauri. Baba tukatoa 300,000. Oya yule mwanamke mwanangu jini wanangu. Zailisa wanangu yule jini aje Manara akitoboa naye mpaka mwezi wa 3.
Mimi sio mkali wenu, nitafuteni kokote, nichomeni hata moto.
Wewe unahisi yale ni mahusiano kweli au ni Manara anamtumia Zailisa kutrend na kurudi mjini?
Manara anamtumia Zailisa kumtenda kurudi mjini na pia kumuumiza roho, kwa sababu kipindi kile Haji Manara alikuwa na Rushaina, Dulla Makabila anavyosemekana alipitaga na Rushaina. Kwaje alikutaga Haji Manara alikutana na message kwenye social media Dulla Makabila ndio hivi na hivi, changamoto. Kwa hiyo Haji Manara anatumia kama ile kumuumiza, ndio maana kila post ila Dulla anaumia. Dulla anasema mwanangu, je, mwanangu mzungu mwanangu sijui kwa kama kangu kaza.
Kabisa.
Lakini hawadumu kwa sababu Haji Manara by the way ni mtu mzima, hata vitu anavyofanya sasa hivi inafika wakati mtu anaona huyu vipi? Alafu Haji Manara ni mtu ambaye very very smart, he's very genius, ana akili. Lakini sasa hivi anavyoenda anakuwa kama msanii, sasa yule sio msanii. Umeona?
Manara yupo hapo.
Manara
Naikia kii hapa ile.
Manara TV anakusikia, wanakuangalia vizuri.
yuko wapi? Naomba nishike. Manara TV nakukubali sana. Asante.
Sawa. Katika harusi ya Dulla, tuliona Dulla akinawishwa miguu na wewe ulikuwa ukizungumza vitu vingi sana.
Yeah.
Dulla usikubali kunawishwa miguu, hayo maji kuna vitu ambavyo wanakwenda kufanyia na vitu kama hizo. Unahisi kwamba dawa imedunda au walikosea masharti?
Dulla kulogeka logeki kwa sababu Dulla ndo msanii pekee ambaye kwa wiki anaweza kaloga hata mara tatu. Mimi naambia kabisa Dulla ndo msanii ambaye kwa wiki anaweza akaloga hata mara tatu. Dulla akikupigia simu, oya mwanangu Vida njoo, o mchapu usiende. Sipata vitu siku mbili ndo uende. Unasema ukienda ukanyaga vitu basi umeisha Dulla. Dulla ndo msanii ambaye kwa kutumia uchawi wake kampoteza mtu kama yule, kampoteza mtu kama anaitwa nani anaitwa Manifongo.
Manifongo.
Dulla kampoteza msanii kama Bala MC. Dulla kampoteza Kidene Fighter. Dulla kapoteza wasanii wengi sana. Na sipokuwa makini hata Divoice Dulla anaweza akampoteza. Dulla katika kuimba sio mzuri sana kwenye kuimba. Dulla ni mzuri sana kwenye kuloga kuliko kwenye kuimba Dulla Makabila.
Okay.
Kwenye kuloga Dulla Makabila ana A. Ila kwenye muziki ana F, sijui F ya 21, F ya mwanzo, D ya mwanzo. So
Sasa alishindwa nini kumloga Zai asiondoke pale?
sasa Zai changamoto. Zai kupana mambo Dulla akipata hela labda milioni 5 ya show, Zailisa anataka milioni 4. Mara kwanza kwa anatoa mapenzi kwamba Dulla jiongeze, tafuta ujenge, ndio hata kwanza Kigamboni. Nunua hivi, fanya maisha, hata huu sio yani kama gari hiyo Brevis, mafuta atakuua jini huyo. Ndo kanielewa. Ila kanielewa, akubali hajanielewa, unajua anasua mpaka leo anaumia, lakini Zailisa ni mwanamke mzuri by the way, mzuri sana, lakini jini. Zailisa jini kamkubwa.
Nyonya damu.
Nyonya damu, wewe una akili. Yaani kuna wanawake wazuri alafu wife material. Alafu kuna wanawake wazuri ni manyonya damu kamkubwa. Zailisa ni jini. Manara kitobo naye mpaka mwezi mitatu, nitafuteni mimi nichomeni hata moto yani au nitembezeni kama nilivyozaliwa.
Kwa hiyo unataka kwa kauli hizo unataka kusema kwamba Zai pale kafata maokoto ama vibunda.
Kakaangu, mapenzi ya ukweli sio kupeleka show off kwa mkubwa, kupelekana mara hivi na hivi, hamna mapenzi ya hivyo kwa mkubwa. Yale ya show off tu.
Hivi unahisi nani ananufaika katika wale watu wawili pale?
Ananufaika, mimi naona Zailisa kwa sababu Zailisa she's a not star, umeona ni mtu ambaye anajitafuta, bado anajipapatua. Haji Manara tunamjua kwenye soka, tukimzungumzia Haji Manara tunajua mchango wake mkubwa sana. Huo ni kweli ambao hufichiki. Mzaji Manara tunaona ana maisha, ana milioni 2 ni kitu ambacho anacho. Tofauti na Zailisa, Zailisa ni mtu ambaye kaja tumemjua tu kwenye movie, mara kidogo tumemjua kwa sababu ya na Dulla Makabila. Sasa hivi tunazidi kumjua ana hang na Haji Manara. So sidhani kama ananufaika Haji Manara, ananufaika kama tunavyomzungumzia hivi Zailisa ndio anavyonufaika. Na
Kuna watu walijaji sana na waliumia na kuonesha kwamba kwa nini Mkali hajatimiza hili kwenda kwenye msiba wa mtoto wa Jodevi, Nick Devi haukuonekana msibani, lakini kuna baadhi ya watu walionekana pale. Watu wakasema Mkali hana shukurani, amepewa hadi gari lakini ameshindwa kufika msibani kwenda kumfariji mzee. Nini kilitokea kwa watu wasiofahamu?
mimi nimeenda msibani, mimi nimetoka bingwa manake kwenye mashindano ya bingwa, nilitoka Ijumaa, afu Jumamosi akawa wanazika. Toka Jumaa hiyo hiyo, Jumaa usiku mimi nikaenda msibani. Kama sina msibani ndugu yangu, wakati pale nimeenda hadi msibani video hizo.
Watu mbona hawajakuona Mkali?
Sasa mimi mfiwa kabisa, sikuenda pale kwenye kucheza naye na kamera. Mimi nimeenda pale kuzika. Umeona? Sasa video hii, mimi niko msibani hapa, niko na tena nienda mala pale nimeshika kama hivi.
Okay.
Mimi baba msiba kakaangu ni Kidevi Nisha. Mimi mtoto wa Jodevi unajua.
Tueleweshe ukaribu wako wewe na Nisha, kwa sababu nakumbuka hata Instagram yake post ya kwanza aliposti baada ya kupewa gari na Jodevi na akaandika my friend since day one.
Yeah. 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 Yes, yes.
Tueleweshe ukaribu wako wewe na Nisha, wewe watu tu.
Nisha he was more than my brother kwa sababu nilivyoanza kuwa babake by the way alikuwa ananikubali sana. Baba yetu Jodevi ananikubali since day one. Sijui kaona kitu gani kwangu, lakini mara nyingi hata nikikaa naye anasema anapenda moyo wangu, anapenda imani nilikuwa nayo.
Huenda mimi nina imani kali sana ambayo mwenyewe sijui, ila wale watu wa Mungu wanaona. Lakini Nisha naye ni mtu ambaye alikuwa anipigia simu mara kwa mara kwa kuniambia, da mwanangu, baba anakuzungumzia vizuri sana mwanangu mkali, endelea kuwa na imani yako hivyo hivyo. So most of the time Nisha ndipo naongea naye mara kwa mara, hata nikiendaga kule mara nyingi nakuwa natembeaga gari yake, nikiendaga Arusha. Hata nilipopewa gari alifurahi sana na akanipa moyo, baba hivi na hivi, endelea tu Mungu unajua zile. Kwa hiyo mara nyingi kunaongea naye pa ushauri kwenye comedy yangu nikifanya, mwanangu sasa hivi ushakuwa mtu wa Mungu, sababu watu wanakufuatilia, kuna comedy za aina fulani usizifanye sana, fanya za hivi. Kwa hiyo alikuwa ananipa ushauri tofauti tofauti. Mara nyingi alikuwa ananipa maneno ya kwenye Bible ya kumpendeza Mungu, bwana soma Zaburi 3, soma Zaburi 23, soma Zaburi 140, alikuwa ananipa vitu vingi nivisome some hivi na hivi. Kwa hiyo anani encourage hata kwenye sanaa yangu, mwanangu sijali mwanangu tupambana, kuna yani alikuwa ananipa moyo ambao alikuwa ananiambia mkali, iko siku juu unaweza kumleta bilioni 1. Nikasema bilioni 1 hata mimi unajua zile. So alikuwa more than my best friend, more than my brother. Ni mtu ambaye nisipoenda kanisani, wewe mbona hujaja kanisani leo? Bwana mwanangu ndio nitashinda kuja Arusha leo, sina kitu. Poa nakutumia hela hiyo. Tani hela napanda ndege naondoka. Yani kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli iliniuma na msiba wake mimi niliupata kama leo natoka bingwa Ijumaa, maana tunaenda kwa bingwa kupatumia simu nafanya chochote. Nimeenda kama leo Ijumaa, wanashabani wananiuliza, wao wanajua kuna msiba nani? Waniche nilichoka. Kapiga simu kule nikamwambia kweli, ikabidi usiku huo nichukue gari. Kaenda Jumamosi nikawahi kuzika, nikakaa Jumapili nikageuka, lakini nilienda nifanikisha. Sasa ukaribu wangu mimi na Nisha ulikuwa hivyo, na he was more than a brother, kwa sababu tulikuwa tunapendana sana. Nisha katika watoto maarufu ambao kuponanda kule, mimi ndo mtu pekee ambao nilikuwa nawasiliana naye sana, naongea naye sana, kwa sababu Nisha kupendagi sana mazoea na kila mtu. Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yake, ila mimi nilikuwa ni miongoni mwa marafiki zake zaidi, yani simu muda wote, hata saa 9 usiku tunaongea, hata masaa 4 3, unajua zile. So alinipeni mpaka dakika hii naongea kile nashindwa kuamini, lakini kwa sababu tumeumbwa kufa basi tutakufa.
Kwa kumbukumbu zako, mara ya mwisho unakumbuka ilikuwa moment gani wakati unaonana na Nisha? Hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana naye.
Mara mwisho nilienda Arusha, nilivyoenda Arusha akatoka akanifuataga night, tukaenda sehemu tukatumechili, tunaongea tu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia mimi naenda bingwa mwanangu. Ambia basi poa mwanangu, amebrace, akaniombea ombea pale. Baada hapo kama kesho naenda bingwa, akanipigia simu video call, nikarudi da, akanipigia simu, vipi ndugu yangu naondoka, basi fresh nienda. Naongea na maana na mtoto wake mmoja wa mwisho alikuwa anaitwa Genesis. Kwa naongea naye hivi na hivi hivi na mtoto wake hivi na hivi hivyo. Kwa hiyo ndo tukio la mwisho kabisa, simu nikaiacha. Although kwa ananipigia kipindi sipo, hata mdogo wangu nilipomwachia simu ananiambia akawa ananipigia kipindi niko mjengoni, lakini simu sikuwa nao mimi, ndio mara mwisho sasa kuwasiliana naye.
Enzi ya uzima wake haikuwahi kutokea katika mazungumzo yenu labda kukushirikisha kwamba kuna tatizo linamsumbua kiafya au kuna shida ambayo anaipitia kwenye maisha, kuna stress hizi, labda msongamano wa mawazo na vitu kama hivyo, hajakupa hizo story?
Hapana, ni sio muongo, je kunipa hiyo. Na Nisha ni mtu ambaye alikuwa apendagi sana kumshirikisha kila mtu maisha yake private. Mara nyingi mimi nilikuwa naongea naye story tu kuhusu maisha, maendeleo, na mara nyingi alikuwa ananisihi sana kumjua Mungu, kwa sababu Nisha alikuwa bisho kama unavyomuona director, ni mtu ambaye anaendelea kama mimi, lakini mtu ambaye imani yake ya kimungu sana. Sasa uenda kutokana na mazingira ya baba yake, lakini mara nyingi ukikaa naye story zake ni kuhusu tu kumjua Mungu, bla bla. Changamoto za kunishirikisha kama kusema eti sijui alikuwa ana stress kama watu wanavyosema maneno ya kimtandao, hiyo haja kunishirikisha. Na mimi nilikuwa naamini alikuwa hana aina yote ya stress, kwa sababu Nisha ni bake tajiri sana mwanangu. Nisha mimi nilikuwa naamini kupata milioni 100 kila wiki, milioni 50 kwake kawaida tu milioni. Kwa hiyo sijui kama kuna stress nyingine zaidi ya hela, mimi sijui hivyo. So mimi naamini tu kifo kimetokea, afu wakati mwingine kifo kikitokea Mwenyezi Mungu ndo anapanga kifo. Kifo hakiepukiki kwa njia yoyote. Ila kinavyotokea ndo kila mtu anakuwa anajaji kitu chake, lakini kifo kila mtu Mwenyezi Mungu ameandikia kifo chake. Iko hiyo.
Sawa, wewe unaonesha una ukaribu mkubwa sana na familia ya Jodevi na Nisha.
Yeah.
Kwa wewe, story ambayo umeisikia au taarifa ambazo umezipata, chanzo cha kifo cha marehemu Nisha ilikuwa ni nini?
Nisiwe muongo, sijapata rasmi chanzo ni nini, nisiwe muongo, ila mimi nilienda pale msibani kwa sababu ya kuzika na nilizika kwa sababu kujua bwana kafa kisa nini hivi na hivyo sijajua. Alafu ni vitu ambavyo sidhani kama mimi sahihi kuzungumza, mimi sio msemaji wa familia, familia ndio inajua. Umeona, lakini mimi ninachojua tu amefariki, Mwenyezi Mungu amemchukua, basi kujua chanzo bwana hiki hiki itakuwa naongopa.
Kwa maneno ambayo yanaendelea mitandaoni huku, labda mara hivi misongo ya mawazo kajiua na vitu kama hivyo, mara sijui mashirikina kauliwa na mtu fulani, wewe unaweza kutoa neno gani kama mtu wa karibu au rafiki yake?
Hayo maneno yapo brother. Hata leo mkalioni kafariki. Yaani naweza tunaenda hivi kusaidia watu yatima. Mungu sasa sumani nimepata ajali hapo nimekufa, watu watasema tu maneno. Yaani maneno ni yapo brother, maneno ni yapo.
Yule atakayekufa maneno yapo brother, afe kwa uzuri, afe kwa ubaya, kifo kifo tu. Kwa hiyo maneno ya mitandao mimi binafsi hayaniumizi, hata baba yangu Jodevi hayamuumizi hata kidogo, kwa sababu anayajua. Umeona, so ni maneno tu ambayo brother, maneno yaishi, yani binadamu kuzungumza, kuongea ni kitu ambacho tumeambiwa hivyo, ila binadamu mwenye watu wakiongea sana kule kusikiliza wanakuwa hawana hekima ambayo inastahili.
Sawa. Kwa kumalizia, unaonekana umekonda sana mwanangu, umetoka bingwa.
Kumalizia,
Shida nini? Ulikuwa uli au stress gani ilikuwa inakusumbua?
Mnaweza ngoja nimetoka bingwa, kumbe nimetoka jeshini. Kumbe baadaye nakuwa komando. Hamwezi elewa.
Shida nini? Mbona umekonda sana mkali?
shida ilikuwa nini?
Kule kwa mazoezi sana mwanangu, masaa 24 mazoezini, tizi hivi na hivi na hivi. Ah, alikupo noma mwanangu, alikupo noma.
Kwa sasa hivi six pack zimepatikana.
Six pack watu wazuri sasa hivi wananipenda. Mkali, six pack. Ah, muda.
Bwana sawa, ngoja tutapiga story mbele.
Tutapiga story baba.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.